Naitwa Mwalimu Teresia Evarist Kiara, ni afisa elimu manispaa ya Kinondoni, afisa elimu idara ya elimu msingi. Zoezi linaloendelea manispaa ya Kinondoni kwa tarehe ya leo ni kutoa mafunzo ya mtaala ulioboreshwa ambalo ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa mwaka 2021 akiwahutubia viongozi mbalimbali Wizara ya Elimu, lakini na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliagiza kwamba mtaala wa elimu uliopo Tanzania ujikite kumjengea mwanafunzi ujuzi, mahiri, maarifa ambayo atamwezesha kujitegemea yeye mwenyewe, lakini ujikite pia kuangalia mahitaji ya sasa ya Tanzania, ya kanda na ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kama manispaa ya Kinondoni tumejipanga, tuna zoni tatu au tarafa kata tatu. Kule Kunduchi mafunzo kama haya yanaendelea. Hapa Kinondoni shule ya msingi kwenye ukumbi huu hapa mnaoona mafunzo yanaendelea, lakini pia kwenye klasta ya Mzimuni mafunzo yanaendelea. Yanaendelea kwa kina nani? Kwa darasa la awali, walimu wanaofundisha darasa la awali, wanaofundisha darasa la kwanza na wanaofundisha darasa la tatu, ambao sasa wanajengewa mahiri za kuweza kutekeleza mtaala ulioboreshwa ambao utajikita kuwa kiini na uhai wa nchi. Sasa kusoma yale mambo sasa yasiyokuwa na tija sasa haitakuwepo. Kwa hiyo tuko hapa tumejipanga vyema kama manispaa ya Kinondoni, walimu wana ari kubwa na kama mnavyoona wameshaanza kipindi, wanaendelea kupewa hizo mahiri sasa tayari kwa kwenda kufanya utekelezaji kwa Kinondoni nzima, kwa shule za msingi zote, kwa madarasa haya ambayo nimetaja, darasa la awali, la kwanza na darasa la tatu. Mtaala huu sasa mwanafunzi ataanza darasa la awali akiwa na miaka 5, lakini pia ataanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Na elimu hii sasa itaanza darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Darasa la sita atapewa upimaji wa kitaifa ambao sasa sio wa kumchuja na kumtoa nje ya mfumo wa elimu. Utampima kumwangalia kama ana mahiri za kutosha, anaendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na akianza kidato cha kwanza atakuwa nasoma elimu ya jumla na elimu ya amali. Amali ambayo itajikita kwenye mfumo wa ujuzi sasa, maarifa. Anaweza kuchonga, anaweza maarifa mbalimbali ambazo zitakuwa kwenye ule mfumo wa amali. Na tumejipanga, serikali imejipanga, vifaa vipo, walimu wapo, kama unavyoona wanajengewa ujuzi. Kwa hiyo tumejipanga katika kutekeleza huo mtaala. Na kimsingi ukiupitia, ndugu waandishi wa habari, hata mnaweza kuondoka na kabrasha hapa, kuna maarifa lukuki yenye tija na uhai wa taifa. Kwa hiyo vifaa vipo na sisi Kinondoni tumeshajipanga, tumeanza na haya mafunzo, utekelezaji unaanza haraka iwezekanavyo kuanzia kesho na kuendelea. Walimu wote ni wale wa darasa, ni kama tutakuwa na walimu zaidi ya 600 ambao wanafundisha haya madarasa matatu niliyoyataja. Maada zinajikita sana kwenye huu mtaala ulioboresha ambao unajikita kwenye maadili ya Mtanzania. Anajikita namna gani sasa wataenda kufundisha mtoto kwenye kupata ujuzi ambao utamwezesha kujitegemea. Mtoto anamaliza kidato cha nne anaweza kuwa fundi wa umeme, anaweza kuwa na ujuzi wa umeme, anaweza kutengeneza CCTV kamera nyumbani kwako anakuwekea, anaweza kuwa na mahiri za kupamba, anaweza kuwa na mahiri ya lishe bora na mahiri nyingine zote ambazo tunataka mtoto atoke nazo sasa kidato cha nne. Na huyo mtoto wa kidato cha nne pia akimaliza sasa, na tutakavyokuwa tumejipanga, anaweza kuwa hata kiongozi bora ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, akafanya mambo mazuri, akasimamia serikali sawa sawa. Utakuwa na nguvu ndogo sana kwa sababu mambo ni yale yale lakini yaliyoboreshwa. Kwa mfano masomo yamepunguzwa. Kwa hiyo tunaona workload ya mwalimu pia imepunguzwa, lakini vifaa vinaletwa huku nyuma, huku awamu za tano na nyingine zote, lakini awamu ya sita vifaa tumepokea. Kwa hiyo mtoto atajifunza kwa kushika, kuchonga, kuona, kugusa, kuonja na vitu vingine. Kwa hiyo tunatarajia atakuwa na mahiri kubwa sana na utakuwa ni wepesi sana kwa sisi walimu, kwa sababu anajifunza kwa kuona, kwa kushika. Lakini ukiwa unamfundisha kwa nadharia mpaka aje aelewe inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunajua itakuwa na tija na itaturahisishia zaidi utendaji wetu wa kazi. Kwa mfano tunajifunza kakao Ghana. Kakao Ghana ina tija gani kwa sasa hivi kwa Tanzania? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyaona yameonekana na serikali, yameonekana na Amiri Jeshi Mkuu kule ndani ya mtaala, hayana tija.
Kwa mahitaji ya sasa hivi ya Tanzania, ya kikanda na dunia, hayatusaidii. Kwa hiyo yanaboreshwa, yanaondolewa, tunaweka sasa ambayo tutaenda nayo kama hitaji kubwa la nchi, hitaji kubwa la kikanda, hitaji kubwa la kidunia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Evelina Ndibalema, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Changanyikeni, kata ya Makongo. Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa kweli tumefurahi sana kupewa mafunzo haya ya kupitishwa kwenye mtaala ulioboreshwa kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wetu kupata mahiri za kuwapitisha kwenye maisha yao. Mafunzo ni mazuri sana. Tunapitishwa hatua kwa hatua kwa ajili ya kuona kuna nini kwenye mtaala na sisi tunaenda kufanya nini kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wapate mahiri zilizokusudiwa ili ziwasaidie katika maisha yao. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri. Tumeanza hatua ya awali, wametupa utangulizi wa mtaala, tumepitishwa, tumeona, lakini pia tumepitia mtaala wa elimu ya awali. Tumeona pale kwamba mwanafunzi anatakiwa awe na umri gani kujiunga na elimu ya awali, lakini pia aweze kufundishwa mahiri zipi. Na baada ya hapo tumeingia kwenye mtaala wa elimu ya msingi na kwa sasa hivi ndo tunaendelea nao. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa imara zaidi sisi walimu wote wale wa darasani na sisi ambao ni wasimamizi wa zile taasisi kwa ajili ya kutekeleza mtaala huo kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mtaala huu ulioboreshwa una mahiri zaidi. Hata ule wa zamani ulikuwa na mahiri, lakini ulikuwa haujajikita zaidi kumwezesha mwanafunzi kutenda. Kwa hiyo tunapopitia kwenye mtaala huu tunaona kwamba mwanafunzi atakuwa yeye ni kitovu cha kujifunza. Ina maana anapokuwa kitovu kile anaibua vitu alivyonavyo, ule mtaala unamwezesha kuibua yeye ana nini. Alafu baadaye mwalimu anaongezea package kidogo tu, ila tunataka tuone mtoto ana nini na atafanya nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtaala huu unatuwezesha kutupitisha kuibua kile mtoto alichonacho ambacho kitamsaidia kuendelea kuwa mahiri zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtaala kidogo ni mzuri zaidi. Haujatofautiana sana uliopita, lakini umejikita zaidi katika kuibua zile mahiri za mtoto mwenyewe, kuibua kile mtoto ana nini ambacho kitamwezesha kuweza kufanya vizuri kwenye maisha.
Naitwa Mwalimu Edwin Mlelwa, ni afisa elimu kata ya Msasani. Niko hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa walimu kuhusiana na mtaala ulioboreshwa, na nilikuwa nawawezesha sehemu ya mtaala wa elimu ya awali ambao mabadiliko yaliyojitokeza katika ule mtaala, na kwamba tumeona kwamba mwanzoni mtaala wa elimu ya awali ulikuwa unamuongoza mwanafunzi au unasema mwanafunzi atasoma kwa muda wa miaka 2, lakini saa hizi imeelekeza kwamba atasoma kwa muda wa mwaka mmoja na ataanza akiwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo watoto wote wenye miaka 5 wanatakiwa wawe darasa la awali na sio darasa la kwanza. Tofauti na hapo, wa chini hapo anatakiwa awe kwenye daycare, ili kwamba akisoma darasa la awali ile akiwa na miaka 5, akifika miaka 6 anaunga moja kwa moja anaingia darasa la kwanza na kuendelea. Na tunafahamu saizi kwamba tunaenda kwamba elimu ya msingi itakuwa inaishia itaanza darasa la awali mwaka mmoja, la kwanza na la pili na tatu mpaka la sita. Kwa hiyo mtoto atamaliza akiwa na umri mdogo. Asanteni. Mapokeo ni mazuri na wamefurahia kwa sababu mwanzoni walikuwa na mashaka kwamba wataanzaje mwaka huu na mabadiliko haya, lakini tumeshawawezesha. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na kazi itakuwa ni nzuri.